Be my Valentine later.
You're all my Valentine.
Oh, asante.
Oh.
Yaani wewe unaomba kuwa Valentine wa mtu na gauni lako jeusi.
Nitabadilisha shoga yangu, ndio maana nikamwambia baadaye. Natoka shoga yangu nasi unajua nikijipimpu.
Taulausha ukavae mgauni mweusi wa kumetameta.
Hatari. Mie hatari.
Basi havai tena nyeusi.
Msikilizaji, karibu kwenye OngezaBando, na mapema pale Rita alitangulia kusema mada ambayo tutakwenda nayo hapa siku ya leo tutazungumza hii mada. Kwenye kuzungumza, kwenye kuijadili, tunaomba usikilize kwa makini, kwa
Yeah.
Kabisa.
sababu kipo kitu ambacho kitakufunza na kitakusaidia. Maana huku kwenye mitandao tunaona matukio mengi ambayo yanatokea, watu wanaumizana, watu wanaumizwa na wenza wao.
Wanauana pia.
Kwa mfano kama kuna dada mmoja ambaye alipigwa na aliyekuwa mumewe, waliishi miaka 6 wakaachana, lakini yule mwanaume akamwambia yani hapa hakuna kuniacha.
Say.
Balaa tupu. Si unanielewa vizuri? Maana kuna watu wengine hawataki kuachika. Japo sisi tunakuambia ukiachwa
Kweli.
Achika.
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 Sasa kabla hata hamjafika huko kwenye kuwa pamoja na kuachana, kuna vitu ambavyo mwanzoni unaviona kwa yule mpenzi wako.
Ndio.
Na tuna ile tabia tunajiaminisha kwamba atabadilika, atabadilika, si ananipenda. Tena mwingine anakuambia kabisa, babe, kama unanipenda naomba uache hiyo tabia. Hajaacha, anampa muda, babe nakupa muda miezi 3.
Na bado
Babe, babe, babe. Na abadiliki.
Hayo macho natamani wangekuona.
Anasema pengine labda tukifunga ndoa atabadilika.
atabadilika wapi?
Anafunga ndoa, babe, babe, hujabadilika.
Hujabadilika baby.
Anakutana na anaambiwa ndoa ni uvumilivu, kustahamiliana. Anaendelea tu analing'ang'ania.
Anayaweka ndani.
Sijui unanielewa. Sasa leo jamani, tupo na Aunty Sadaka. Yeye ni mama, tofauti na kuwa mama, lakini pia ni mwelimishaji wa masuala ya familia, malezi na mahusiano kwa ujumla, pamoja na kujitambua.
Mahusiano.
Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo sikiliza kwa makini msikilizaji, na kama utakuwa na swali utatuandikia kwenye nambari yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi.
Ndio.
0683 80 2966.
Swali hilo litapewa majibu na Aunty Sadaka ambaye tuko naye hapa kwenye studio zetu za EastAfricaRadio kwenye Mamamia, na kama utakuwa na maoni yoyote pia wewe tuandikie huko, sisi tutasoma ujumbe wako, na pasi na kuchelewa sisi tunaanza mazungumzo yetu, tusipoteze wakati.
Yeah. Na sada.
Karibu sana Aunty Sadaka.
Asante wanangu. Nimefurahi sana ulivyoanza kwamba babe nataka ubadilike, babe nataka ubadilike.
Ndio.
Hakuna, huwezi kubadilisha mtu hata siku hii moja.
Moja.
Mtu anabadilika kwa sababu anakupenda vya kutosha kabisa.
Tafadhali.
Mtu atabadilika kwa hiari yake kwa sababu anasikia kabisa huyu mtu ninavyompenda na hichi kitu hakitaki, sitaki kuendelea kumuumiza, na kama sitaki kuendelea kumuumiza, kwa hiari yangu mwenyewe nitabadilika ili aweze kuishi maisha ya raha kwa mimi na jinsi tulivyochaguana. Sasa swali jinsi ulivyoliuliza Rita, mimi nalikataa.
Kwamba ni vitu gani ukiviona kwa mpenzi wako hata kama unampenda vipi bora umwache aende.
Ehe, vipi bora umwache aende?
Unatamani angekuuliza vipi hilo swali?
Ni vitu gani nikiviona niwe mwangalifu?
Okay.
Okay.
Yeah, kwa sababu unaposema bora uchomoke, bora uondoke, swali langu, kwa nini mliingia kwenye mahusiano kwanza? Kwa nini?
Sikujua mwanzo alijificha.
Hapana, hapana. Rita, wewe ndio, samahani, wewe ndio mkoseaji wa kwanza.
Oh oh.
Wewe ambaye umeingia kwa huyu ambaye leo unakuja kuniambia humjui, wewe ndio mkoseaji wa kwanza, kwa sababu hukumjua huyu kama binadamu.
Humjui.
Kwenye mapenzi tunatakiwa tujuane kama binadamu kwanza. Si umekutana mimi na wewe, mimi Sadaka na vurugu zangu na madhaifu yangu na nguvu zangu, na wewe Josefu una nguvu zako, kila kitu chako, sawa.
Naam. Ndio.
Tujiulize, hizi vurugu zake naweza kuzibeba?
Sawa sawa.
Sawa, kwa sababu ishu sio yu vile anavyofanya yule, ishu ni wewe unavipokeaje.
Ni kweli.
Nakuelewa.
Mimi hata sikuelewi.
Wewe utanielewa tu. Ishu ni wewe unavipokeaje, sawa, kwa sababu kile ninachokifanya inawezekana ni cha kawaida sana, lakini kutokana na vitu ulivyopitia na mazonge yaliyoko ndani yako, unahisi kama na kukumbusha machungu ya nyuma.
Ya nyuma.
Kwa hiyo kile kinachoinuka na kukuudhi sana ni kile ambacho kinakugusa vibaya.
Kwa hiyo kabla hujajiuliza kwa nini huyu anafanya hivi, jiulize wewe kwa nini hili analofanya huyu linanisumbua mimi. Umeona? Kwa hiyo ukishaelewa hiyo pati yako kwanza, ndio uweze kwenda kwenye pati ya mwingine. Kwa nini huyu anafanya hivi? Mimi nimegundua hiki kinaniudhi kwa sababu 1 2 3. Na huyu anafanya hivi kwa sababu zake binafsi ambazo anazijua, na kama tukielewana vizuri atakuwa tayari kuniambia. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimemjua kama binadamu na yeye amenijua kama binadamu. Alafu tunaanza kujiuliza, mimi haya ya kwangu naweza kuyabeba?
Sawa sawa.
Nikishaweza kuyabeba ya kwangu, ndio niende nikabebe ya mwingine. Kosa tunalofanya, tunaingia kwenye relationship, tunakwenda kubeba ya wengine kabla ya
Ya
Wakati ya
kwetu
kwetu.
kwetu.
hatujabeba. Lazima maisha yatakuwa machungu, lazima maisha yatakuwa mzigo, kwa sababu vile vya kwako wewe mwenyewe huvijui, huviwezi.
Naam.
Alafu unaenda kuleta vya mwingine ambavyo unaweza kukuta ni vichungu mara 50 vya kwako, unavibebaje?
Ya vya kwako. Hatari sana.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu nikakwambia, nataka kukuambia hivi, ukiwa kwenye relationship, before you say yes, jiulize, na yamudu?
Kwa kweli.
Ukigundua huyamudu, kimbia.
Chomoka.
Sasa hapo hapo kwenye kujiuliza na ya mudu. Unajua kuna ile tabia mtu anapotaka kuja kuwa na mahusiano na wewe, kuna vitu vyake vingi anavificha ficha.
Anavificha ficha.
Yaani anakuaminisha kwamba yeye ni mtu mzuri, yeye ni mwema, kama ni mwanaume anasema yeye, kama ni mwanamke yeye.
Mtu mzuri.
Ninakuhakikishia mwanangu, the red flag, mimi naziita red flag, hizo dalili mbaya.
Naam.
Hauwezi kukaa miezi 3 bila moja kuchipuka, huwezi. Lakini tatizo ni kwamba wakati ule tuko kwenye mapenzi moto moto, umenielewa?
Ya moto moto, naam.
Hapo
Hauoni.
Hauoni.
chemistry iko juu, tunavipotezea, havitutii wasiwasi, kwa sababu pale kinachotusukuma ni mihemuko, kwa sababu kuna level kama 2 3 hivi pale mnapokutana zap, moto unawaka.
Ndio.
Alafu basi hebu tuende, je, hisia zangu zinakupokea? Je, akili yangu inakupokea? Je, mazingira yangu yanakupokea? Sasa sisi kwa sababu ile pati ya chemistry imelipuka, kila tukikutana vitu viko tayari. Hizi sehemu tatu nyingine hatuzitilii maanani, lakini hatuendi kuishi na ile chemistry.
Ni kweli.
Tunachokwenda kuishi nacho ni hizi hisia, akili yako na mazingira yako vinapokeaje hiyo relationship. Kwa hiyo nakuhakikishia kwenye miezi 3 na siku 90 ni lazima dude la mtu litainuka.
Mbona dude? Sasa mimi
Kabla hujamuuliza swali, naomba tushikilie hapo, tukirudi hilo swali lako utamuuliza.
sawa.
Msikilizaji, tupo na Anti Sadaka kama ambavyo nimetangulia kusema, ni mama ni mwelimishaji huyu kuhusiana na masuala ya ndoa, familia, malezi na mahusiano kwa ujumla, na pia kujitambua.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote katika hili ambalo tunazungumza hapa, wewe tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kwenye nambari yetu.
0683 802966.
Tunarudi hapa baada ya matangazo.
Mezani kilichoko leo siku ya Valentine Day ni vitu gani ukiviona kwa mpenzi wako hata kama una yani ndo namkumbusha kwanza msikilizaji kwamba unampenda kiasi gani, bora umuache aende.
Nakwambia swali rekebisha hilo.
Sasa kuna vitu ambavyo amevirekebisha na kuweka sawa. Sasa kwenye kurekebisha na kuweka sawa, mbona unapopata swali langu, mbona kama vile ule msingi ulioujenga unaturudisha kule kwenye ya kuvumilia. Maana gundua siku hizi mahusiano ya sasa hivi ni chapchap, unajua Anti Sadaka.
Rita, ninachokisema hapa ni kwamba ujipende wewe kwanza,
Kwanza.
Okay.
ujipe thamani wewe. Yule anayekuja atakuja wewe ukiwa na thamani tayari.
Okay.
Sio kwamba aje yule ndio akupe thamani, hawezi.
Akupe thamani.
We thamani yako zero, mtu anakupaje?
Oh yeah.
Sawa sawa.
Haiwezi kudumu.
Oh.
Na hapo unaponiambia habari za kuvumilia, kuvumilia kupo, lakini kuvumilia kunakuja baada ya kuelewa hiki ni kitu gani ninapambana nacho.
Sawa sawa.
Naweza kukibadilisha, ndio nitapiga ua, lakini kitabadilika. Sawa. Unaenda unafikia hatua unagundua kwamba lo, hiki hakibadiliki. Kwa hiyo nifanyeje? Wacha nijue namna ya kuishi nacho.
Wakati mimi nikiwa ninajibeba mimi zaidi kuliko kuangalia upumbavu huu unanisukuma wapi.
Sawa sawa.
Unakopa.
Good.
Ni marufuku kwenye maisha kuvumilia kitu usichokijua.
Sawa sawa.
Kielewe, yani hata kama ni jinamizi la namna gani, ukishalielewa uwezo wa wewe kulishika na kulibeba na kuliweka sawasawa ndani ya hisia zako, ndani ya dunia yako ni rahisi.
Mhm. Mhm.
Rita mwanangu, habari za vumilia vumilia, unaweza ukatoka mahali hauna masikio.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Sasa tuende kwenye the red flags.
Sawa.
Ya kwanza, mtu mko kwenye mahusiano, tumeumbwa tofauti na tumekuwa kwenye mazingira tofauti, lakini bahati mbaya hatuwasiliani, hatuwasilishi kilichoko ndani yetu, kwa sababu kwenye mahusiano kuna mapenzi.
Ndio.
Mapenzi natakiwa nimaanishe napenda, sawa.
Mm.
Mapenzi natakiwa wacha kumaanisha ni ya own, ni yafanye ni ya kwangu, na ya miliki.
Unayamiliki.
Mapenzi natakiwa ni ya share. Mapenzi natakiwa ni yaseme. Mapenzi natakiwa ni yafanyie kazi.
Jamani, mbona jamani waimbaji wa kina Alikiba wanasikia?
Umeelewa? Sasa bahati mbaya tunaingia halafu siko tayari kufanya kutengeneza mapenzi, siko tayari kuyafanya mapenzi.
Ndio. Mm.
Ninajua kwenda kufanya hilo tendo, lakini kuyafanya mapenzi yatokee sina huo muda. Kwa hiyo unakuta kabisa mko kwenye mahusiano lakini feelings zenu hamshei kabisa. Huyu ana wazo lake, ni kweli kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo tunasema kuna kila mtu ana ajenda yake. Alafu sisi wawili tunaopendana tuna ajenda ya pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale kwenye ile ajenda ya pamoja ndio unakuta mtu mmoja unafanya kazi ya punda kihongwe, mwingine amekaa pembeni
Mm.
Ndio.
anakuangalia, anajiona yeye ni special sana.
Ndio kile nilichotaka kumwambia msikilizaji mmoja asubuhi hapa.
Se. Mm.
Analalamika, anasema yani nipo kwenye mahusiano kama vile sipo kwenye mahusiano.
Yaani hata haelewi.
Ya kazi gani?
Hapo sasa.
Ya nini unajidanganya? Sawa. Kwa hiyo ni muhimu ukishaona hakuna mawasiliano kwenye hisia zenu, hakuna mawasiliano kwenye nafasi mlionayo.
Mhm.
Unajua mkisha ingia kwenye mapenzi kuna nafasi mnai share pamoja. Pale ninaposema wewe una ya kwako, mimi nina ya kwangu, lakini tuna nafasi ambayo tuna share pamoja.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiona kwenye hii space hupewi nafasi, I say uko pabaya.
Mhm.
Na ukishagundua kwamba kila wakati tunapokuwa na issue sipewi nafasi ya kuelezea mimi najisikiaje, mimi nimeipokeaje, mimi nimeielewaje.
Mm.
Ndugu yangu,
Mm.
kama unaweza kutoka kabla hujasema ndio, chanja.
Yeah.
Hiyo ni moja, changamka.
Changamka.
Mm. Mm.
Ya pili, unakwenda kukutana na mtu ana tabia za udikteta, anakucontrol mpaka namna ya kusema,
Mm.
Asante.
anakucontrol mpaka aina ya nguo unavaa.
Eh, bwana eh.
Umenielewa?
Mhm.
Sio kwamba uvae upendeze vile unavyotaka alafu yeye aongezee. Mpaka aina ya nguo atakuchagulia. Maana yake ni kwamba anataka kukutengeneza uwe mdoli wake.
Mhm.
Mm. Sio kwamba ananipenda jamani.
Sasa hapa ndipo tunapokosea. Tunapokuwa kwenye hii controlling relationship tunaamini tunapendwa.
Napendwa.
Umeona?
Mm.
Kumbe huyu mtu anakuvunja ubinadamu wako polepole, anatoa thamani yako polepole mpaka inapofikia hatua wewe umebaki shell. Yani huku ndani kote kumeliwa. Unajua tunapotoa dafu
Ndio.
Yeah.
tunamwaga maji alafu tunakwangua ile nazi.
We.
Yeah.
Sasa ameshatoa vitu vyote vya thamani, wewe umebakia lile kasha la nje.
Ndio.
Wewe wa kazi gani?
Eh, bwana eh.
Kwa hiyo polepole anaitoa thamani yako mpaka inafikia mwisho point. Akikwambia ruka utaruka, akikwambia usiende hutaenda, akikwambia
Ndio.
Utaenda.
usifanye hutafanya. Na ndio sababu mabinti zangu tuna tabia moja ya ajabu sana.
Mm.
Mtu anakufuatilia, umenunuliwa simu iPhone 14 imewekwa bagla, kila unakokwenda unaonekana, kila unaongea naye, halafu unasema unajua nafanya hivyo kwa sababu ananipenda.
Ana wivu eh.
Ananipenda.
Mtu wa sampuli hiyo ni hatari kwa maisha yako.
Ni wivu uliopitiliza. Huyu mtu ni mgonjwa, kwa sababu wivu uliopitiliza ni maradhi.
Sawa sawa. Naam.
Wivu ule wa ninakupenda mpenzi wangu na hiki na hiki na hiki, ile ni sawa kabisa, lakini wivu wa kunitenga na dunia, unajua ni kwa sababu gani anakuandaa? Akikuingiza kwenye magumu, huna wa kumwambia, huna rafiki wewe, ndugu zako hawasemi na wewe.
Ni kweli
Se.
kabisa.
Yaani hata ukija kazini ile tukae tucheke na nini,
Hey.
Hakuna.
unaogopa, manake hujui ukifika nyumbani atakuwa amegundua kitu gani. Umeona? Manake uhuru wako binafsi unatoka.
Tunarudi hapo Nsilika.
Da, se.
Tunaangalia udhalili na unyanyasaji pale ambapo mtu anapigwa. Umeona?
Mm.
Lakini bahati mbaya ndani ya mahusiano kuna unyanyasaji mkubwa sana unaendelea. Yaani kuna mtu anaweza akakuangalia afu akakwambia na we na we na we mtu wewe, na kustiri tu hapa, hakuna mahali unaweza ukakubalika wewe.
Se.
Umeona?
Ndio.
Alafu wewe ndo unazidi kuwa mnyonge, basi unang'ang'ania tu.
Kwamba umestirika.
Ehe, yani anatumia maneno makali, anakuvunja hisia, anakufanya yani kila wakati wewe yani huko unatetemeka, unasubiri kuona yeye atafanya nini. Kuna wakati anakuwa very happy, very, alafu kuna wakati anakuwa very passive, yani anakupa cold shoulder fulani hivi mpaka unaanza kujiuliza, huyu ndani ya maisha ya huyu mtu mi nipo kweli? Umeona?
Mm.
Yani kila wakati anakumwagia sumu. Kuna wakati akilipuka, yani mbingu zinachanika.
Mm.
Manake ni kwamba huyu mtu hana control ndani yake, na kama hawezi kujicontrol yeye na nafsi yake, wakati akifanya kitendo kibaya huwa hajali wewe utaumia namna gani.
Se.
Mungu ame mazingira, kwa sababu Mungu hajawahi kuumba mtu mwenye roho mbaya jamani. Tuambiane ukweli kabisa. Sijui mimi hizi hasira nimetoa kwenye
Yeah.
Kwa
ukoo wetu. Kwenye ukoo wenu umewaona wenye hasira ukajifunza, lakini Mungu hakuweka genetic ya hasira ndani yako.
nimeri na wewe uka kwa mtu sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo huyu mtu anapolipuka ndani yake kuna time inakuja kichacha ghafla pap, kweli ndio inafikia hatua mtu anaweza akakupiga na chuma, huna taarifa, umekufa.
Da.
Kwa hiyo ukishaona mtu ana hivi viashiria vya tabia za kulipuka, akilianzisha ni mpaka na familia yote ijue.
Kimbia mbio.
Alafu siku hizi hichi kitu kinanikera. Kijana na msichana wako kwenye relationship, na tuko kina mama wengine ambao kijana akileta binti, hey, jamani mkwe wangu, mkwe wangu, kumbe unajua kabisa mtoto wako wa kiume kitatarangi,
Ndio.
Mtoto wa kiume?
unampokea kitatarangi,
Kitatarangi.
Nimependa hiyo.
unampokea mtoto wa watu, sawa?
Unajua kabisa hapa ameingia kwenye shimo la moto.
Yaani analetwa kwa mama makusudi ili aweze kuvua nguo na mambo mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Mtoto wako akishampata, akishaanza kumfanyia vitu vya ajabu, na mabinti tulivyo ambavyo hatuna aibu, tunampigia simu mama mkwe, tunalalamika. Au mtoto wa kiume jinsi ya kukuvuruga, anaenda kujitambulisha kwa mama. Vurugu zikitokea mbio, anaanza kumpigia, anamwambia mama.
Anakimbia kwenu.
Ya nini? Kina wazazi, hivi vitu ni lazima tukemee. Sisi ndio tunaojenga tabia za kizembe ndani ya watoto wetu. Ni mbaya sana. Kwa hiyo ukishamuona mtu anaanza kupiga nduru ishu zenu, hamjaongea, jambo limetokea, hamwezi kuongea ndani kwanza, anaenda kutafuta kambi, anakupeleka. Ndugu yangu, ni mahali pagumu mno, hutaweza kuishi
Sawa sawa.
I
Utoboi wana
wewe kweli.
didn't know kwa kweli.
Na wengi huwa tunaamini kwamba akienda kumwambia mama yangu
Ananipenda sana
ananipenda.
ananipenda sana.
yani.
Hapana, anakuvunja ubinadamu, anakunyong'onyeza. Ameshaenda kusema kwa mzazi wako, wewe malaya.
Asante.
Umenielewa?
Mm.
Unategemea kitu gani kingine kimebaki?
Kwa hiyo ni muhimu hata kama kuna matatizo basi tudiscuss ndani. Kwa hiyo hizo tabia za kumwagiana sumu ni vitu ambavyo wengi vinatufanya tujione tuko mahali pazuri, nathaminiwa, mwenzangu anapigania mahusiano, mawe anakuvuruga kwa namna ambayo huwezi kufurukuta.
Sawa sawa. Kumbe hamna kitu yoyote.
Anti Sadaka, nilikuwa nataka uzungumze na huyu ambaye anavunja wenzie, anawatemea wenzie sumu. Inawezekana ikawa labda hajui ana tatizo.
Ukweli ndio huo. Unajua, bahati mbaya matatizo ya kisaikolojia yanavyojijenga, wengi huwa hatugundui kama sisi ni wagonjwa. Bahati mbaya. Na mtu ambaye ana nguvu ya kunyanyasa mwingine, ana uwezo wa kukukanyaga, alafu vile ukipiga kelele yeye ndo anaona raha, huyo mtu ni mgonjwa.
Sana.
Psychologically huyo mtu ni mgonjwa.
Sawa.
Kwa hiyo ukishajiona unaweza kuumiza wengine halafu wewe ndio unapata raha, tafuta psychologist, kaa naye, ongea naye
Hiyo natamani sasa tuitengenezee siku nyingine,
Siku nyingine
siku nyingine.
tuwape kabisa na dalili zake ili mtu
tukualike ya.
Ehe.
ajijue anajisaidiaje.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye mahusiano watu wawili, nyie wote ni wagonjwa, wote ni wagonjwa, magomvi hayaishi.
Naam. Sawa sawa.
Mkianza kupigana mpaka majirani wote wanatoka, hakuna wa kumsimamisha mwingine, kwa sababu uwezo wa kurudi kwenye akili sawasawa na kugundua ninachofanya sio sawa ni mdogo. Kwa hiyo huyu ambaye anaumiza wengine, anafanya hivi vitu kwa watu wengine, jamani, nenda katafute msaada. Usijione we ni mwanamke sana au we ni mwanamume sana.
Au ni mwanamme sana, because you are a provider, you do everything.
Sio kweli. Psychological issue ni za ukweli kabisa, na ndio sababu huwa napenda sana kusema issue za self love. Ukijipenda nafsi yako ni rahisi sana kugundua uko kwenye red signal kwa namna gani.
Sawa sawa.
Lakini kama hujipendi mwenyewe, thamani yako umempa mtu, kila atakachokufanyia utaona ni sawa. Tabia nyingine ambayo ni ya kawaida sana na watu huwa tunaiona kwamba hiki kitu si kila siku kipo.
Ndio.
Mkiingia kwenye vurugu, mtu hataki mdiscuss issue.
Du.
Balaa ikifika, balaa ya aina yoyote, sina muda kudiscuss sasa hivi.
Ndio.
Ishapita bwana we.
Sina muda. Sina muda, tutatafuta siku nyingine.
Sasa hiyo ya kusema sina muda bwana we, kwani jambo lenyewe hata la maana la kudiscuss, hiyo ni unyanyasaji mkubwa sana.
Waki sana.
Du.
Sana.
Huwezi kubelittle mitazamo yangu.
Kabisa.
Wewe umefanya, wewe una nguvu yako, mimi hiki kitu kimeniumiza.
Tuzungumze sasa hivi.
Kwa hiyo kama kweli unanipenda na kweli tuko kwenye mahusiano, sikiliza ninachokisema. Lakini habari ya kupotezeana, uko mahali pagumu sana, kwa sababu kila siku utabaki na sononeko la roho, kila siku
Sana. Kabisa. Na kile ukitaka kusema kalipotezea.
kalipotezea, au afadhali alipotezea hiyo passive kimya kimya, manake tunaweza kusema huyu ni coward, hata kwao hakufundishwa kufanya maamuzi. Lakini mwingine anakuwa mkali, yeye ndiyo amekosa, anakugeuzia kibao, anakuonyesha kwamba wewe ndio mkosaji, sawa?
Ndio mkosaji.
Anakufanyia kitu kibaya, halafu anakufanya wewe ufeel guilty.
Sawa sawa.
Mimi nimefanya hivi kwa sababu nakupenda sana, wewe sijui kitu gani, sijui kitu gani, kesha kupiga makofi, alafu anakuja anakuambia, you know what darling, mimi yani umenifanya nimeshikwa na hasira and nikajiuliza hivi kweli huyu ndo mpenzi wangu, ndio sababu nimekupiga.
We. Naam.
Yaani kanajiona shoga yangu.
Ndugu ya
Analipaka rangi kosa lake.
yani analiremba ili wewe usigundue kwamba hapa amekufanyia kitu kibaya.
Naam.
Na bahati mbaya hili tatizo tunalo sana wanawake.
Sana.
Tukishaambiwa vitu tunavyofanyiwa ni kwa sababu tunapendwa sana,
Tuna imeisha hiyo.
Tunanyong'onyea kuishi ne.
tunanyong'onyea. Moyo wa kupenda ni moyo wa kijinga mno, ni moyo mpumbavu bahati mbaya.
Ndio.
Na ndio sababu ukiwa kwenye mahusiano jipende wewe kwanza.
Kwanza.
Kwanza, yani hicho kitu nitasisitiza kila siku. Kuna mtu mwingine yani anakuignore, unachofanya hana habari,
Jipende wewe kwanza.
Naam.
hakimuhusu.
Hiyo ni wewe mwenyewe.
Unless ukikosea ndio atasema. Manake huyu mtu hawezi kucelebrate maisha yako hata siku moja.
Kwa kumalizia, Anti Sadaka, Tukiwa tumesalia na dakika 3.
Utaje na mitandao yako yote ya kijamii tukutafutage huko.
Okay. Kwenye hizi dakika 3 naomba nikwambie hivi. Kama uko na mtu ambaye hayuko tayari kuwa committed na wewe, hayuko tayari kukusupport, yani yeye sio mshangiliaji wako namba 1, unaenda kutengeneza maisha na nani? Maana yake ni kwamba ndani yake ana mimi na wewe umesimama pale pembeni. Amka kwenye huo usingizi. Maisha ya kuishi lonely uko alafu unajidanganya uko ndani ya mahusiano ni kosa kubwa sana.
Eti uko ndani ya mahusiano. Sawa sawa.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kukisema kabla sijaongelea mawasiliano yangu, kuna watu ambao hawana marafiki. Kama uko na mtu ambaye hana marafiki, kiukweli kimbia. Yes, usione raha kwamba huyu mtu ni wa kwako peke yako.
It's a sign.
Hapana, ana jambo la kwake ambalo hakuna mtu mwingine anaingia kwenye hiyo dunia. Wewe ndio umechaguliwa kuwa mbeba zile vurugu. Mtaishi amekung'ang'ania, yuko very clingy, ukienda huku yupo, ukienda huku yupo, halafu unajiona haya mapenzi matamu. Ndugu yangu, uko pabaya. Huyu mtu ana mizigo yake amebeba ambayo anajua popote, aidha ni mzigo wa mavi au ni mzigo wa misumari.
Sawa sawa.
Ukiubeba utakuchoma, wa mavi utakuachia harufu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu mno, hakikisha mwenzako anachanganyika na unajua.
Sawa sawa.
Mwisho kabisa, napatikana kwenye YouTube Aunty Sadaka.
Oh, kuna mafundisho huko tunayapata kama yote.
Sasa kuyapata hayo mafundisho, msikilizaji, unatakiwa usubscribe.
Yeah, kwenye ile YouTube
Subscribe,
Subscribe channel ya
channel. Yeah.
yes.
YouTube ya Aunty Sadaka.
Hivi karibuni itakwenda private.
Safi.
Kwa hiyo kuna muda mfupi tu wa kujiandikisha, wa kwenda kusubscribe kabla haijawa for subscribers only.
Subscribe, yeah.
Sawa sawa.
Halafu nina Instagram.
Ah, Aunty Sadaka.
Habari ndio hiyo.
Kweli kabisa.
Hautaki elimu watu
Kweli kabisa.
Jamani.
tukaekae tu open open.
Unataka elimu, subscribe.
Kwa kweli ngoja niwahi.
Sawa sawa.
Umeona? Alafu nina Instagram hivyo hivyo Aunty Sadaka. Nina Facebook, Instagram, niko kwenye podcast, niko kwenye TikTok kidogo. Tutakutana huko. Nimesema niko kwenye podcast, niko kwenye ile ya Mark, nimesahau hata jina, lakini I'm everywhere.
That's nice.
Yeah.
Aunty Sadaka, sisi tukushukuru sana na tunaamini msikilizaji ambaye anatusikiliza amepata kitu.
Ah, thank you for coming jamani.
Kwa hiyo ni wakati wake sasa yeye kukaa kutafakari na kuchukua hatua
Hatua.
Tua.
katika yale ambayo umesema. Na lile ambalo ulilisema kwenye ule ugonjwa, mimi nikwambie tu kwamba tutakupumzisha kidogo, lakini tutakuita tena
Takuita tena.
Tutakurudisha kabisa.
kwa ajili ya kulizungumza lile.